Na mtazamaji, karibu tena. Na tukisonga mbele ni kwamba wakazi wanaoishi katika eneo la Kimwarer, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wameendelea kuishi maisha ya dhiki miaka 6 tangu kiwanda cha madini ya Flourspar kufungwa katika eneo la Kerio Valley. Kilio chao kwa Wizara ya Madini kimeendelea kupuuzwa, huku matumaini ya kufufua kiwanda hicho kilichotoa ajira kwa zaidi ya watu 3,000 na zaidi ya tani 200,000 ya madini ya Flourspar kila mwaka yakionekana kufifia. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi.
Vimelea vilivyoota kwenye magari pamoja na mazingira hapa itakujuzu kubaini upweke uliozingira maeneo haya. Kituo hiki cha mafuta ambapo zaidi ya malori 500 yalikuwa hapa kupata mafuta, sasa limesalia kuwa ganda tupu la yai. Ben Kosgei ambaye alikuwa muhunzi katika kiwanda cha madini ya Flourspar anakumbuka kama jana walipopokea nyaraka za kufutwa kazi mwaka 2016.
All of a sudden tukaandikiwa mabarua ya kuwa na kampuni is under redundancy. Hatukuelewa, tukaitiwa wale watu wa kuconsole sisi, tukaambia nini mbaya? Unajua wanakamatanga wale watu vichwa imerukaruka. Bas, watu mbaya ikakuwa namna hiyo, vitu ikafifia polepole, maji kwanza ilikwisha kwa hii area.
Sisi wengine wakati kampuni ilikuwa, tulikuwa madriver ndani huku, lakini wakati ilifungwa maisha ikakuwa ngumu, ikabidi sasa wengine wake wetu walikuwa inabidi watoroke kwa sababu ya maisha ilikuwa ngumu.
Vituo vya biashara hapa vimesalia kuwa mahame, huku wakazi wakiitafuta salama katika maeneo mengine, kwani ufukara ulipiga hema hapa.
Kila kitu kimeibiwa huko ndani. Serikali hakuna kurespond. Tumejaribu kupiga report kwamba hii kampuni inaisha, lakini serikali hawajarespond mpaka saa hizi.
Ilikuwa naingiza not less than 300,000. Ilikuwa mzuri sana, hata sikuwa nasikia uzito ya kazi. Kwa ni kuchomoa tu mahela, kama ni watoto nilikuwa nasomesha watoto wangapi secondary, watatu. Lakini sikusikia, saa hii ndio nimelemewa kabisa. Hapa tungepata hata nchi nyingine tungehamia. Hapa sio nchi ya kukalika tena. Manake hakuna biashara ambayo ina run.
Baadhi ya viongozi kutoka maeneo haya sasa wanamlaumu waziri wa madini John Munyes kwa kuwatilia mapuza kwenye mchakato mzima.
The first promise he gave is that compensation shall be done in the next few months. The other promise he gave was that reopening of the mining operations shall happen within the year 2018-2019. Up to now, we've never heard anything from Munyes.
Other places we are seeing compensation are being compensated. Why not Kenya Flourspar Kimwarer people? Why? I'm asking that question. But now I'm asking the president to intervene for the people of Kimwarer.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.